Sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Uwanja wa Simulizi, katika simulizi yetu pendwa ya Nenda Salama sehemu ya 4 na sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Anita amemwita Seba ili aweze kusaidia walau kutatua matatizo yao ambayo yamejitokeza katika ndoa yake yeye na Ulomi. Baada ya kufika Masaki aliwakuta kila mmoja akiwa amenuna. Yaani kama ni bahari basi ilikuwa imechafuka. Amani ilikuwa imetoweka kabisa. Seba akaanza kuhoji ili kutaka kujua. Shemeji Anita, ni kitu gani kinaendelea hapa nyumbani? Maana simu yako imenishtua sana. Ndio kama unavyoona shemeji, hapa nyumbani hakuna amani kabisa kwa sasa. Tangu kitokee kifo cha Julieta, ndugu yako anatumia muda mwingi sana kuwaza juu ya mtu ambaye hayuko tena duniani. Eti anasema yeye ni chanzo cha kifo chake. Hivyo nafsi yake inaumia sana. Imefikia hatua amekuwa hana kabisa muda na mimi. Hebu muulize kwanza. Niambie Ulomi. Njema tu Seba, uko poa? Mimi mzima tu. Je, kuna ukweli wowote juu ya haya asemayo shemeji yangu Anita? Naomba uniambie ukweli ili tutafute ufumbuzi wa jambo. Haiwezekani amani ipotee hapa nyumbani. Kwa sasa ni nyinyi ni mke na mume. Ni kweli kabisa, shemeji yako yuko sahihi. Nimekuwa kwenye wakati mgumu sana tangu kitokee kifo cha Julieta. Najaribu kumuondoa akilini lakini nashindwa. Sio kama nafanya makusudi, la hasha. Najikuta tu niko hivyo. Lakini Ulomi, huwa unawaza nini juu yake? Yaani mara kwa mara huwa ananijia. Wakati mwingine humuota hata nikiwa usingizini. Namuona akija huku akilalamika sana na kusema kwamba bila ya mimi yeye asingechukua maamuzi magumu ya kujiua. Da, poleni sana kaka. Jaribu kupunguza mawazo. Inaonekana unatumia muda mwingi sana katika kumwaza yeye. Na haya ndiyo matokeo yake. Yale ameshapita. Unatakiwa usahau na kukubali matokeo ndugu yangu Ulomi. La sivyo utakuwa unateseka sana kaka. Najaribu kumsahau lakini nashindwa kaka. Ulomi aliguswa sana na kifo cha Julieta. Alikuwa ni mtu aliyempenda sana na kumpa nafasi kubwa moyoni mwake. Na ndiyo maana alimfanyia mambo makubwa sana ikiwemo kutoa figo yake moja na kumpa yeye. Kitendo cha kufariki tena kwa kifo cha kujinyonga kilimuumiza sana. Kila mara alikuwa anakumbuka muda mchache kabla ya kifo chake. Siku hiyo alikuwa yeye na mpenzi wake Anita huku akiwa na Julieta. Ni siku ambayo Ulomi alimwambia ukweli Julieta kwamba ana mpenzi mwingine kwa sasa na hayuko tayari kuwa naye tena. Kitu ambacho kilimfanya Julieta akose amani, kwani alikuwa na matumaini ya kuwa naye tena baada ya kumpoteza mara ya kwanza. Baada ya kumwambia ukweli juu ya mapenzi yake kwa Anita, Julieta alitoka mahali pale bila ya kuaga. Baada ya kufika nyumbani akaamua kujinyonga na kufariki dunia hapo hapo. Jinamizi ya Julieta likaanza kumsumbua kuanzia siku hiyo, na ndiyo hali anayoishi nayo kwa sasa. Seba alifanya kila linalowezekana kuhakikisha Ulomi na Anita mambo yao yanakwisha na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye mwafaka ukapatikana. Seba akaaga na kurudi nyumbani kwake. Huku nyuma alimwacha Ulomi na Anita wakiendelea na maisha yao ya kawaida. Mbali na Seba kumaliza swala lile, Ulomi aliendelea kuumia moyoni huku akiendelea kuificha lile bila ya mke wake Anita kujua. Hakutaka kumnyima furaha, hivyo alijifanya kama yuko sawa vile. Ulomi alijikuta anakonda na kupungua uzito kwa kasi ya ajabu. Kutokana na mawazo alianza kudhoofika mwili na kiakili. Kuna wakati alikuwa anaongea peke yake kama mwendawazimu, yaani alikuwa kama amepagawa fulani hivi. Hali ile ilimfanya Anita akose furaha kabisa. Akampigia simu baba yake mzazi mzee Douglas na kumwambia, "Hello baba, habari yako?" "Njema tu mwanangu, vipi hali yako na ya mume wako hapo nyumbani? Nataka kujua." "Mimi niko salama kabisa, lakini hali ya mume wangu sio nzuri. Yaani kila kukicha afadhali ya jana. Mimi binafsi nashindwa kabisa kuelewa." "Kwa nini mwanangu? Kwani anaumwa?" "Hapana, nimejaribu kumhoji, anasema hana tatizo, hana matatizo yoyote yale, lakini anazidi kupukutika kwa mawazo, anasema hana tatizo lolote lile." "Pole sana mwanangu, nipe kama lisali moja hivi, niko njiani nakuja ili tumpeleke hospitali. Inawezekana kuna kaugonjwa kanamtafuna." Mzee Douglas alikuwa anampenda sana mtoto wake Anita.
Alikuwa apendi kumuona akiwa hana furaha, na hata alipomwambia kwamba anampenda sana Ulomi na kutaka kufunga naye ndoa, hakuwa na kipingamizi chochote kile. Alimkubalia tena bila ya kinyongo ili kumpa furaha. Ndani ya muda mfupi mzee Douglas aliweza kufika Masaki, na kwa kuwa alikuwa anatumia usafiri wake binafsi. Baada ya kufika, habari yako Ulomi? Njema tu baba. Shikamoo. Marahaba. Ni kitu gani kinakusibu? Hata nashindwa kuelewa baba, nimejikuta tu niko katika hali hii, hakuna kitu kingine baba. Haiwezekani, hapa nyumbani unapata kila kitu, unakula, kunywa na kuvaa vizuri, unaishi mahali pazuri pia, kwa nini unazidi kupukutika? Mara akadakia Anita na kusema, hata mimi nashangaa baba, Ulomi anapata kila kitu hapa nyumbani, nimempa nafasi ya kufanya chochote kile akiwa kama baba mwenye nyumba, sijui ana nini mume wangu. Kutokana na hali ile, mzee Douglas aliamua kumchukua na kumpeleka hospitali haraka sana ili kumfanya vipimo na kujua ni kitu gani kinamsumbua. Mara baada tu ya kufika hospitali, mzee Douglas alimwambia daktari, naomba mfanyie vipimo vyote huyo kijana. Hakuna tatizo mzee. Bila ya kupoteza muda, daktari alimchukua Ulomi na kumfanyia vipimo vyote. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, alikuja huku akiwa na majibu. Baada ya kumfanyia vipimo, nimegundua kwamba ana shinikizo la damu, yani pressure, na hii ni kutokana na kuwa na mawazo mengi sana kichwani. Inaonekana kuna kitu kinamtatiza kichwani, hakuna kitu kingine. Mzee Douglas alishindwa kabisa kuelewa, huyu kijana anawaza nini? Mbona anapata kila kitu hapa nyumbani? Na huu msongo wa mawazo unakujaje sasa? Yaani sipate picha kabisa. Mbona hana maradhi yoyote yanayomsibu mwilini? Hii ni hatari sana. Baada ya kupata majibu kutoka kwa daktari, wakaamua kurudi nyumbani na kuendelea na maisha yao, huku Ulomi akiendelea kutumia madawa mbalimbali ya shinikizo la damu. Siku moja wakiwa nyumbani wakati wa usiku, hali ya Ulomi ilibadilika ghafla. Joto la mwili wake likaanza kupanda. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa anapumua kwa shida. Anita alimchukua na kumkimbiza hospitali haraka sana, huku akifanya mawasiliano na baba yake. Akiwa katika chumba cha wagonjwa
Yaani mimi naona mwanangu turekodi labda usiku.
mamaye. Akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi huku akiendelea kupata matibabu, Ulomi aliwekewa kifaa cha kumsaidia kupumua. Muda mfupi baadaye, baba yake Anita alifika pale hospitali na kufanya mawasiliano na daktari wa zamu. Alikuwa anataka kujua juu ya afya na maendeleo ya mkwewe wake Ulomi. Niambie daktari, ni kitu gani kinaendelea? Daktari akamwambia, Ulomi yuko katika hali mbaya sana. Madaktari wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha wananusuru uhai wake. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana kwake na subra huhitajika pia. Je, ni kitu gani kitatokea? Je, ni kitu gani kitatokea? Hali ya Ulomi ni mbaya sana na yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Hii ni ishara mbaya sana. Hii ni hatua ya 4 na simulizi bado inazidi kuendelea, na kila siku zinavyozidi tunazidi kuingia sehemu ambayo ni nzuri. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii pendwa ya Nenda Salama. Mimi sina la ziada, tukutane sehemu ya 5.